Kwanza huu ni mwaka wa 5 na mchakato wa mabadiliko haujaisha, na bahati mbaya kwamba kuna watu ndani ya Simba kwa namna moja au nyingine wanakwamisha huu mchakato, na ingekuwa mwekezaji mwingine ambaye asingekuwa na mapenzi na Simba siku nyingi angeondoka, lakini kutokana na historia yangu na club na navyopenda hiyo club, leo usipojua hatima yako, nani ataendelea kuwekeza? Lakini mimi kila mwaka year in year out naendelea kuwekeza ndani ya Simba. Kwa hiyo na imani, lakini Mungu akitujalia, transformation itakamilika, la kwanza. Lakini la pili, unajua washabiki kila siku ndio nawasihi mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi, nawasihi sana kwamba ni muhimu kupata mafanikio kila mwaka, ni muhimu, lakini pia ni muhimu kuwekeza kwenye youth development. Kwa nini tuwe na short term goals, lakini tuwe na medium term goals na tuwe na long term goals? Na kuwekeza kwenye vijana ni long term, lakini ujue kitu kimoja kwamba ukiwa na budget, leo kwanza mimi nimeingia Simba tulikuwa na budget ya bilioni 20, bilioni 2. Leo budget yetu mwaka huu 2023 2024 inaweza kufika bilioni 20. Kwa hivyo budget imezidi mara 10 kwenye miaka 5. And this is a great achievement.